Majina naitwa Mr. Alfred Moses Yera, ni academic coordinator au academic director wa Arusha International Open School. Hii ni shule au taasisi inayohusika na elimu kwa vijana na hata watu wazima, hasa wale ambao hawakupata nafasi ya kupata elimu rasmi moja kwa moja. Kwa mfano, kuna wanafunzi ambao, kuna watu ambao wangependa waingie taaluma fulani. Hasa sisi hapa tunasisitiza taaluma ya afya, lakini unakuta kwamba hawana vigezo vya kufanya nini, vya kujiunga na hizo taaluma, na ukizingatia kwamba sasa hivi hiyo ndio taaluma ambayo ina ajira ya uhakika, unaona, tofauti na vijana wengine wanaosoma tu kozi zingine nyingi tu na zenyewe ni nzuri, lakini lazima uwe na refa kama wanavyosema wenyewe. Lakini taaluma ya afya manake unaweza kujiajiri hata kama serikali haijakuajiri. Unaweza ukaenda popote utahitajika. Kwa hiyo lengo letu kubwa la kuanzisha hii taasisi ya Arusha International Open School, kwa maana ya taasisi ya kutoa elimu huria kwa vijana na wakubwa, ni kujaribu kuhakikisha kwamba kila mtu anafikishwa, anapata elimu na aweze kufanikiwa. Sio elimu tu, lakini tunalenga elimu inayosaidia kwa maana ya kwamba tunamwandaa mwanafunzi kwa ajili ya kumwezesha kwenda chuo akasome taaluma ambayo ina ajira, kwa maana ya kwamba mtu anaweza akajiajiri. Hiyo ni moja, lakini pia tunasaidia sana wanafunzi ambao wamefaulu labda kidato cha nne, lakini labda anawezekana amepangiwa chuo kwenda kusoma kozi ambayo hajataka. Kwa tunawapa nafasi pia ya kujiunga na form 5 na form 6 kwa mwaka mmoja, kwa maana ya kwamba ukijiunga sasa hivi ni mwezi wa nne, wa tano, mwezi wa sita mwakani mtu anafanya mtihani wake wa form 6. Kwa hiyo anakuwa ameokoa ada ya mwaka mzima, na hiyo inakubalika kabisa na serikali, ili mradi tu awe na credit tatu kwenye matokeo yake, na sio lazima yale matokeo yawe kwenye kombi yake. Zile credit sio lazima ziwe kwenye kombi. Kwa hiyo kwa njia hiyo pia tumesaidia sana vijana ambao wanahitaji kujiunga na kidato cha tano na sita kwa kusoma katika mazingira mazuri, wana walimu wazuri wazoefu. Kama unavyoona hii shule imeanzishwa na walimu wenyewe, sio kwamba ni shule ya tajiri fulani, hapana, ni walimu wenyewe ambao wanajituma katika kufanya kazi zao. Kwa hiyo unakuta kwamba sasa hivi huu ni mwaka wa tangu 2017 tunafanya hii kazi na vijana wengi wamefanikiwa kutoka hapa. Kwa mfano hawa wa form 5, form 6 na vijana wameenda vyuo vikuu kupitia hapa. Lakini pia tumesaidia sana vijana ambao wamekuwa na ndoto za kujiunga na vyuo vya afya ambao hawajasoma masomo ya science moja kwa moja, tunawaingiza kwenye mfumo wa kimataifa wa Cambridge, alafu wanapata zile sayansi kwa haraka, na nadhani niseme tu kwamba ni kwa hata kwa urahisi zaidi kupitia ile mitihani ya Cambridge. Kwa hiyo wakishafanya mitihani ile wanapata vyeti vyao na vile vyeti vinafanyiwa equivalence na tunawaunganisha na vyuo vya afya vilivyosajiliwa na NACTE, inakubalika na serikali. Lakini pia kitu kikubwa ambacho tumefanya ni kusaidia watu wenye matatizo ya vyeti vya kidato cha nne. Sasa hivi mtu hana sababu yoyote ya kugushi cheti, kwa maana ya kwamba unaweza ukaja hapa kwetu ukasoma ndani ya muda mfupi ukapata cheti chako cha kidato cha nne, kwa maana ya kwamba international certificate ya kidato cha nne ambayo inakubalika na serikali. Ukishapata ile certificate itapelekwa baraza la mitihani na utapewa kitu kama hichi. Utapewa certificate ya baraza la mitihani itokanayo na yale matokeo unayopata kutoka ya kimataifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekitumia pia kusaidia watu. Hii elimu yenyewe ya kimataifa kuipata kule kwenye shule zao kubwa ni gharama kubwa sana, ni kama elimu ya matajiri, lakini tumeweza kwa sababu na sisi tukiwa kama walimu tumepata uzoefu mkubwa sana wa kuyafundisha haya masomo. Kwa hiyo unaweza ukapata elimu ya Cambridge hapa, ukapata elimu ya NECTA hapa, muda wowote ukaweza kujiendeleza. Tuna Tunaomba sana na tunaomba sana sapoti ya watu wote, tukiendelea pia kumuunga mkono rais wetu mpendwa Mama Samia anavyoendelea, anavyosema kwa wote warudi shule. Huo ndio msimamo, yaani wote warudi shule. Una mimba, umezaa, hujazaa, kijana ulikuwa umeacha shule miaka mingi, rudi shule. Miaka sio issue. Juzi juzi hapa tumekuwa na mama wa miaka 52 amefanya mtihani na amefaulu. Ushahidi upo, unakuja hapo ofisini kwetu na upata. Hakuna tena mambo ya utapeli kwenye elimu. Sasa hivi ni utandawazi. Kwa hiyo watu mje mfaidi mambo ya utandawazi kwenye elimu, tujiongeze. Sababu wengi wakisikia wanafikiri utapeli, si hamna utapeli hapa. Ni watu wanafanya kazi nzuri tu ya kuendeleza taifa letu.
Mawasiliano.
Kwa hiyo tuko hapa Arusha, barabara ya Eso, kama unafahamu Kilombero pale Shoppers, tuko mkabala na TFA. Hii barabara ya lami ya kushuka Eso, hapa hapa kwenye lami utakuta tuko ghorofa ya tatu kubwa, ghorofa nzima ni ya kwetu. Tuko hapa. Kwa mawasiliano mnaweza ukapiga simu namba 0755 21 09 50, au unaweza ukasema 0755 210 950, ukatupata vizuri tu. Lakini pia tovuti yetu ni www.ais.sc.tz. Ukitaka kupata kwenye Facebook, huko kwenye inaitwa International Cambridge Arusha. International Cambridge Arusha. Kwa hiyo hivyo nadhani mtakuwa mnatufikia na tutaenda vizuri.